Vipi?
Safi, niambie ndugu.
Umemsikia Mchome?
Huyu ana haki. Yaani wewe ukimwona huyu hana haki, ujue wewe dunduko ulobaki nyumbani ndio una haki ya kuishabikia Yanga, kwa sababu hivi jana yale ile ule mfumo unaitwaje? Yaani 10-1. Yaani Bocco mbele, mabeki 9 wako nyuma. Sasa huo mfumo gani? Hivi kwani si hapa tujashinda tatu?
Wanalinda ushindi.
Tulishindwa kulinda ushindi hapa tukaanza kuingiza mabeki. Ngoja nitaje. Alafu nikitaja nyewe mnasema huyo beki. Inonga.
Huyo beki.
Yule Shabalala, Kapombe, Duchu, yule Kaze, imebaki ipo Abra, ibone, endelea.
Abdalhamisi. Abdalhamisi. Huyo huyo. Huyo huyo.
Israeli Mwenda.
Mpaka wewe beki.
Hata wewe mabeki 9, mabeki 9. Alafu mshambuliaji Bocco peke yake ndo amebakia. Hiyo timu au kigenge cha wauni? Pale walikuwa wanataka kujenga ukuta, eti ukuta ule ukuta wa Benini. Ukuta wa Benini unapata nini hapa?
Yaani jana.
Na swali bado sijamaliza Mchome kwa Godi.
Leta.
Mchome amelalamika, amesema afisa habari wa Simba Ahmed Ally amemwandalia kampeni ya kuzuia asifanyiwe interview. Pengine kama wote mashabiki wa Yanga, hii mnaipokeaje na mnamshauri nini msemaji?
Kwanza niseme kitu kimoja, anakosea huyu Mchome, anachoongea ni kitu ambacho kimenyooka. Kama wana hoja wamjibu Mchome kwa hoja, sio wamjibu Mchome kwa fitina. Hata jana hapa baadhi ya madunduko walikuwa wanamtafuta Mchome, mimi nikawaambia kwanza asichezee Mchome, sio mtu wa kawaida. Hiyo natoa onyo, natoa onyo, Mchome sio mtu wa kawaida, wasimchezee. Mchome anatakiwa kujibiwa kwa hoja kiwanjani. Tunaposema madunduka anacheza vibaya, yanakera, tunamaanisha Mchome anakuja anaiangalia Yanga. Sisi wananchi wenyewe tunakuja kwenye mechi za madunduka tunaiona timu yao. Timu ina matatizo mengi, lakini Yanga Africa inavyocheza, yani haina tofauti na Manchester City ya Uingereza, haina tofauti na Real Madrid ya Spain, haina tofauti na Bayern Munich ya Ujerumani. Kwa nini huyu asije akaenjoy mpira wa Ulaya kwenye ardhi ya Tanzania, aanze kuhangaika na mpira guluguleni?
Yaani
Godi, nitakupa nafasi. Godi, pengine nyinyi kama mashabiki wa Yanga na huzunika kwa namna ambavyo performance ambayo imeshuka kwa mchezaji wenu Max Nzengeli ambaye mlimpokea sana na mlikuwa mkimwimba kila siku kwa kiwango ambacho anakionyesha.
Kwa wachezaji always huwa kuna kupanda na kushuka, lakini haimaanishi kwamba ametoka kwenye 100% ameshuka mpaka 30. Yuko kwenye 70, 80. Ni kuna kitu kidogo tu ambacho tutakifanyia kazi ndani ya siku mbili tatu. Sisi watu wa mpira tunajuana, hata Aziz Ki alipigwa mambo kama haya, tunaelewa. Kwa hiyo tutalishughulikia hili jambo na litatibika vizuri. Nzengeli huyu unayemuona, baada ya Pacome kuwa MVP, watu ambao watashindania nao ni Max Nzengeli na Stephane Aziz Ki.
Mchome, kuna kitu nataka kuzungumza.
Mimi kuna kitu nilikuwa namalizia.
Sema baba, usiogope.
Mimi nasema jamani, sikilizeni. Mimi cha kwanza sina ndoto ya kuwa msemaji. Wasiniandalie vita wakasema sio Mchome akikua atakuja kuchukua nafasi zetu. Sina ndoto ya kuwa msemaji, waniache.
Wewe unaipenda tu ile timu.
Mimi nimechagua njia yangu, kila mmoja afuate njia yake. Hizi jezi hatupewi bure, tunanunua kwa pesa zetu.
Ndio.
Hawajui mimi hela naitoa wapi. Na haso mwanangu napata 45 naenda kupanga foleni, nanunua jezi, waniache. Kama wana hoja, mimi nasema jana timu yangu imecheza vibaya. Kama una hoja njoo mezani.
Yaani
Sio kuniandalia kamati je nipige.
kwani uongo? Wewe yule alofunga magoli mawili anaitwa nani? Kinana nini?
Onana, Andrea Somba Onana.
Anaitwa nani?
Onana.
You are Diamond baby. Onana na baby. Ndio huyo. Yule kafunga magoli mawili ndani ya dakika moja. Ina maana kwenye dakika 90 kuna dakika 88 kacheza vibaya. Uongo kweli?
Lakini sasa amefunga.
Sasa kufunga magoli sio good performance, lazima uonyeshe leo Pacome hapa kafunga goli. Kuna mechi anaweza asifunge lakini anacheza vizuri. Kwani Khalid Aucho anafunga? Lakini anacheza vibaya sasa vizuri. Si yenyewe akikosekana tuna misi. Yule pale unayemuona Ibrahim Bacca anafunga, lakini anacheza vibaya sasa vizuri.
Fungi.
Watu wanataka performance, hawataki tu ili mradi magoli ile goli la mganga yenyeji ndio ulisifie goli kwamba ana good performance.
Basi mimi Godi, kwa kitu nataka umalizie hapa.
Yule bado. Sema
Pengine una neno lolote, kwa mashabiki wote wa Yanga ambao wamekuwa wakikata tamaa pale pindi ambacho timu haionyeshi kiwango kizuri.
kwanza niwaambie wananchi, leo ni GSM Day na GSM amenunua siti zaidi ya 45,000, lakini tumemwangusha kwa sababu leo ni siku ya kazi na baadhi ya watu hawajaonekana kiwanjani.
Lakini niseme leo tuna alama 5 kwenye group letu. Sisi tuko sawa na National Ahli ambayo yuko nafasi ya kwanza. Tofauti ni zile tu sheria zao. Lakini niseme kwamba mechi muhimu kuliko zote ni ya Belouizdad hapa nyumbani. Hiyo ni mechi muhimu, iwe jua, iwe mvua, uwe na msiba, uwe na harusi, ole wako ukosekane Benjamin Mkapa afu tuambie wewe ni Yanga. Tunakukataa. Mechi ya Belouizdad tunahitaji tujae, na mechi uongozi wetu tunawaomba mechi saa 9:30, ikishindikana sana saa 7 mchana. Tunataka tuwaue Belouizdad kuanzia na jua na uwezo wetu kiwanjani.
Umelipa shilingi ngapi kuingia uwanjani leo?
Kwanza nimelipa nauli ya pikipiki kutoka nyumbani hadi hapa, unanielewa, 15,000.
Sawa baba.
Nimekata tiketi ya VIPB 20,000. Laiti kama leo Yanga angefanya vibaya mngenibeba hapa. Lakini performance iliyopatikana naona kama hela niliyotoa ni ndogo.
Nikutakia safari njema.
Hamna, haina shida.
Shukrani sana.
Utam.